Kionjo. Mimi mwenyewe nimejiridhisha kwamba kipaji kipo na Watanzania najua watakuwa wameridhika kabisa kwamba kipaji kipo. Nakumbuka for the first time umetuambia unafanya mziki tofauti tofauti, unafanya ngoma tofauti tofauti, ulisema raga, dance and all that. Mimi ningetaka tena wabongo waaminishe kabisa. So unajua kuna watu ni wagumu sana kuamini, waaminishe kuhusiana na kile ambacho nakifanya katika hip hop, alafu tunarudi kupiga story dakika 0 hivyo, don't go nowhere.
Yeah, what's up? It's your boy Navoh_rhymes. The Bella Man, let me stay complimentary. God bless and back kwa way more centuries. Fake rappers na watibu kama dispensary. Aha, ana teenagers gela separate. I'm the prize fighters like a deadly matter. Na wamulika masinichi kama lenzi ya rada nazidi. Wafunua kama tupu ya dada. Likomi Navo the Bella Man, nenda na muda. Napanga mikakati harakati kwa nyakati bila kujali manati na zimake it down. Kupata sipati ila juhudi sikati. Mungu nionyeshe nafasi ya kumake it down. Mina haso nipite chocholo giza papaso, Mungu ndo mwongozo wangu, tafika vyema niendako na jitihada zangu wazi sio papaso, vigingi vikwazo na vikwepa silembi mwandiko, si unajua life hutoboi bila hustling. Acha nijitume kusaka shilling, Navo Bella Man kesho waniite king. Let me hustle hustle kuzisaka nyingi, yeah, say Navo MC nigga.
Yeah, hicho ndio kitu ambacho ameweza kukipresent katika sasa mwanangu, mipango yako imekaa vipi hapa katikati? Una mategemeo gani kama upcoming artist?
Mipango ipo. Kwanza nachoamini kitu kikubwa kwa msanii ni kuwa na mtaji. Mtaji wa msanii ni kuandika mashairi mengi. Kwa hiyo everyday nimekuwa mtu wa kuandika ngoma, ila katika kufanya project nguvu ndogo, tunafanya kwa uwezo wetu, project zipo, lakini till the time we reach tutafanya kuachia. Naona katika career ya mziki wangu bado sijawa na nguvu kubwa sana ya kufanya vitu, lakini kwa kidogo nilicho nacho najaribu kujitutumua kufika hatua nyingine. Project zipo, tusubiri muda ukifika taanza kuachia, japo ni nguvu ya mtu mmoja.
Yeah. Sasa mwanangu, na management mpaka sasa?
Da, kama nilivyotangulia kusema awali kwamba nguvu ndogo, kwa maana hiyo nipo jeshi la mtu mmoja, sijapata management, ila naombea Mungu siku moja itokee nipate management ili kusudi kazi zangu ziweze kusogea, kwa sababu nguvu ya mtu mmoja tu haiwezi kufika panapotakiwa.
Yeah, nategemea watu tofauti tofauti watakuwa wamependezwa na kipaji chako na wangetamani kuja kukumanage. Tutawapa contact, muda upo, lakini nataka kwanza tuwape kwanza kionjo kingine cha dancehall. Tupige swala la kizushi afu baadaye tutamalizia na contact au vipi bana?
Kwamba danso sio?
Yeye, tunaenda kwenye kionjo cha dancehall. Kwa hiyo kaa tayari mwanangu, afu tunarudi kupiga story. Yani leo ni mwendo wa back to back hivyo yani.
Okay. The Palizoni, from the east to the west, the Palizoni. Everybody say, the Palizoni, from the east to the west, the Palizoni. Everybody, hey, the Palizoni, from the east to the west, the Palizoni. I, uh-huh. Now for the vampire hunter, macho yapo walu walu, walu walu. Mida ya kuwinda madanga, punguzeni valu valu, valu valu. Pole ulokuja na manzi kale wakawa gwalu gwalu, gwalu gwalu. Lipa bili yote demu wako wasije kupigwa kongolo. Yeah, we make it, make it, make it. We make it, make it, make it. We make it, make it. We murder them, murder them. Yeah. The Palizoni, from the east to the west, the Palizoni. Everybody say, the Palizoni, from the east to the west, the Palizoni. Kama hiyo ya.
Yeah, hiyo ngoma bila shaka inaitwa The Party Zone au vipi?
Yeah, the Palizoni, Paris.
Hiyo ni ngoma yako au ngoma za wauni?
Hapana, hiyo nimeona nifanye kama kionjo cha kitu changu, of course.
Yeah, vizuri sana, hongera sana. Sasa tunaenda kwenye swali la kizushi mwanangu. Kwa hiyo hapa jiandae nini, chemsha ubongo ndio that. Hivi kirefu cha TBC tunasemaje mwanangu?
TBC ni Tanzania Broadcasting.
Yeah.
TBC ni Tanzania Broadcasting.
Yeah. Broadcasting
Yeah, Tanzania Broadcasting.
Tanzania Broadcasting.
Hapo nimechemsha hapo.
Mwanangu, mimi najua unajua, utaniwekea kwenye comment section. Sasa mwanangu, sasa ndio ule wakati umefika wa kuweza kutoa contact tofauti tofauti, kuweza kutoa namba ya simu nini, kama kutakuwa na watoto wa kike najua wataweza kukopi, lakini sisi tunachokilenga ni management ndio that. Kuna watu wanatamani wakupe support, wamependezwa na kile kitu ambacho umeweza kukifanya au umeweza kukiperform siku ya leo. Tunaenda sasa upande wa contact, utakupata vipi afu tunarudi kupiga story hivyo.
Okay.
Kwa swala la contact twende kwanza kwenye 07. Namba yangu ni 0757 227 903. Narudia 0757 227 903. Kwa upande wa Facebook napatikana kwa jina la Navoh_rhymes, yani Navoh Rhymes ya R. Kwa Instagram Navoh TZ utanikuta pale. Kwa YouTube Navoh TZ utakuta pale, unaweza ukasubscribe pia, ukasubiri vitu vizuri vinakuja.
Yeye jamaa ameweza kurelease zile contact